Saa hii nchi inataka watu wakae kwa pamoja, especially katika bunge letu. Tunataka tuone wabunge ambaye watakaa wakizungumza kwa maslahi ya mwananchi na wasichangie kamwe katika kuhujumu, kwa sababu hata kama mtu anaweza kupinga, when you are a government you're supposed to facilitate growth of business ama business kusonga mbele, but if you take any action that is to the contrary, mfano uchukue hatua ya kisheria kwa njia moja ama ingine that will cause closure of business, basi wewe pia ni katika wale wanahujumu uchumi wa nchi yetu. Kwa one real issues, the real issues today that we must discuss as a country is that there's a finance bill that is being discussed, which is ni mambo ya ushuru kwa mwananchi that is likely to close very many businesses in Kenya, and therefore haya ni mambo ya kuzungumzwa kwa makini na kwa kina. Vyama vyote viache mambo ya siasa za chama sahihi na wafanye nini? Wasikize maslahi ya wananchi.